Ikiwa sasa ni miaka 12 baada ya serikali za ugatuzi kubuniwa, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameongoza kongamano la 27 la Baraza la Bajeti ya Muungano wa Serikali za Kaunti na ile ya Kitaifa, akibaini ushirikiano wa serikali hizi umewezesha wananchi kupata huduma muhimu za serikali.
We are already undertaking some concurrent functions seamlessly. In health, we have the Community Health Volunteers or Promoters Program. We have the Taifa Care program, which we are rolling out without much quarrels.
Mwenyekiti wa Baraza la Magavana nchini ambaye pia ndiye gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi akilalamikia mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuhusu ni nani atakayetoa huduma husika kwa Wakenya, akisema haijabainika kikamilifu huduma za kaunti na zile wanafaa kushirikiana na serikali ya kitaifa.
Where we know it's beneficial for our masses, for our constituents, we will collaborate. We just need a little bit of protection with respect to the boundaries of functional integrity. Because for us, when we try to do something that is remotely related to national government, the controller will freeze us.
Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. We are
Kindiki ameongeza kuwa serikali ya kitaifa itazipiga jeki serikali za kaunti katika baadhi ya sekta, akisema hatua hii itakuwa kuingilia shughuli za kaunti mbali kuboresha maendeleo kwa Wakenya.
But there are certain things which only the shared national infrastructure of the state can stop the counties, not because we want to claw back on their function, to make sure it succeeds. What the national government is doing, instead of leaving counties to fight this huge fight back alone, we in the national government are saying, let's take the flag.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na Waziri wa Afya Aden Duale, Waziri wa Fedha John Mbadi, Mutahi Kagwe wa Kilimo miongoni mwa wengine.
I think, Your Excellency, these are the things that we need to discuss in an honest way. Where there is structured collaboration, where we work together, like we're doing in NESP and in SHA. Your Excellency, this SHA thing will not have taken off the ground had it not been for the governors.
Isaac Musyoka, Undugu TV.